Na hapa juzi juzi, kwa sababu hii ni sehemu ya kanda Serengeti, alipita katibu mwenezi wa CCM Bwana Paul Makonda, na kuanzia Kahama mpaka Bariadi, kilio kikubwa cha wananchi ilikuwa ni utekaji, ndugu zao kutoweka na kutekwa. Toka katibu mwenezi wa CCM amezungumza kwenye mikutano yake, wananchi wamezungumza juu ya kutoweka na kutekwa kwa wapendwa wao. Hakuna waziri wa mambo ya ndani aliyejitokeza na kuzungumza juu ya utekaji wa wananchi unaoendelea kwenye nchi hii na mikoa ya Shinyanga na Simiyu na hapa Serengeti, ikiwa ni miongoni mwa wananchi ambao wametoweka. Uongo? Ni kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi haithamini na haiheshimu maisha ya wananchi. People, serikali yoyote duniani kipaumbele chake ni uhai wa wananchi wake. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haioni thamani na haioni kipaumbele juu ya maisha ya Watanzania. Ndio maana leo Watanzania wanalalamika kupotezwa, kutekwa kwa ndugu zao. Hakuna waziri wa mambo ya ndani aliyetoa tamko baada ya vilio vya Watanzania. Leo kwenye nchi hii umeme ni anasa, uongo? Umeme ni anasa. Mambo hayo yote, kila mmoja ana jukumu la kufika Mwanza tarehe 13 kwa ajili ya kushiriki maandamano ya amani. Maandamano ya Mwanza yapo karibu na sisi, twendeni tukashiriki maandamano. Peoples. Jambo la pili, la mwisho, jana makamu mwenyekiti wa CCM Bwana Kinana amezungumza leo zungumza. Tunataka tumwambie Chadema ilipofika leo haitegemei ruzuku kujiendesha kwa ajili ya shughuli za chama. Hiki chama uhai wake hakifananishwi na ruzuku ya aina yoyote. Tumekaa bila ruzuku kwa miaka mitatu. Chadema tumefanya shughuli zetu, tuna uwezo wa kujiendesha hata bila ruzuku. Tuambie mzee Kinana, hiki ni chama ambacho wananchi wanalipa, wanachama wanalipa ada ya shilingi 2500 na serikali imelipa ada ya shilingi 2500. Tunaweza kuendesha hiki chama. Swala la ruzuku na maridhiano haiwezi kutuondolea kwenye msimamo wetu wa awali. Wananchi wametuunga kwa sababu ya misimamo tunayokuwa nao dhidi ya kupigania haki za msingi kwenye nchi hii. Hatutapoteza huo uhalisia wetu kwa sababu ya ruzuku au kwa sababu ya maridhiano. Wembe ni ule ule tutaenda kuikosoa serikali. Kwa hiyo leo mnafanya uchaguzi, mhakikisheni mnawapata viongozi watakaowasaidia. Peoples ametoa busara Kamanda Nyaende. Hapa utachaguliwa kwa sababu ya uwezo wako. Utachaguliwa kwa sababu ya nini? Ya uwezo wako. Na sifa namba moja ya kuchaguliwa sio eneo unaloishi, ni kwa sababu una uwezo na sifa za kuongoza hiki chama. Tunahitaji watu wanaokwenda kusaidia kuandaa hiki chama kwenye serikali za mitaa, uchaguzi mkuu. Hatutakuwa na muhali. Kama mtachagua ovyo, ni shauri yenu watu wa Serengeti. People. Na mmekuwa na vilio vingi sana, lakini mimi na hawa wenzangu tuna imani na nyinyi wajumbe kwamba mtatuchagulia viongozi ambao wataisaidia serikali kupiga hatua. Na hilo jukumu mmepewa nyinyi waheshimiwa viongozi na waheshimiwa wajumbe. Peoples. Na naomba nichukue fursa hii kuwatakia kila la heri, na uzuri kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nitakuwepo kwenye uchaguzi mwanzo mwisho. Nitakuwepo kwenye uchaguzi wakati wote. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kwa kuwashukuru sana na niwatakie kila la heri.
Hii ni STV Online Media ikikukaribisha kwenye meza ya habari mbalimbali za kijamii, kiuchumi, kisiasa, burudani na michezo.
STV Online Media tunapasha habari za mitandaoni zilizojaa weledi. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Twitter pamoja na YouTube kwa jina la STV Online Media 15. Tumedhamiria kukuhudumia kwa weledi wa hali ya juu. Wasiliana nasi sasa tukuhudumie. STV karibu yako. Hii ni STV.